Nikukaribishe katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kisa cha kusisimua cha dada huyu ambaye anasimulia simulizi yake ya kweli ya yale ambayo yamemkuta kwenye maisha yake, haswa baada ya kuwa na changamoto ya ugumba. Hii ni sehemu ya 5. Msimulizi wako ni mimi Rinyo wa Rinyo Sport TV. Dada anaendelea kusema, nikampigia na kumwambia, yaani umenichekesha hapa umeondoka, hapa umeondoka, nimejisikia mpweke sana. Msukuma akasema nirudi, nikamtania rudi basi. Na kweli muda mchache Msukuma alikuwa anapiga honi getini. Nilimfungulia huku nacheka, akanishika kidevu akasema, mama watoto nimerudi. Msukuma alilala pale kwangu hiyo siku na nililala naye chumba kimoja. Kuanzia hapo tukawa wapenzi. Naenda kwake anakuja kwangu. Ilipita miezi miwili sasa, nashangaa mbona sioni siku zangu, lakini sikutilia maanani sababu huwa zinachelewa chelewa, hazitabiriki. Kuhusu mimba sikuwa na wasiwasi sababu hata niko na mme wangu zilikuwa zinachelewa hivi hivi na mimba sipati. Siku moja nikiwa dukani kwangu nilisikia kama kizunguzungu, jasho linanitoka, nikasikia kichefuchefu, nikatapika. Ikabidi nimpigie Msukuma nimwambie nina dalili zote za malaria. Msukuma alifika akanipeleka hospitali, tulipima kila kitu, sikuwa naumwa kitu. Ndiyo daktari kuuliza maswali yake ya kitaalamu akasema nenda kapime kipimo cha mimba. Nikamwambia mimi mimba sina daktari, akasisitiza nenda. Nilienda na kweli majibu yaliletwa nina mimba. Mungu wangu, sikuamini. Nikaomba kipimo kirudiwe, majibu yakatoka vile vile. Niliwapa taarifa wazazi wangu, hawakuamini kabisa. Ilipita miezi 5 sasa, mimi kitumbo ndii. Nikashangaa simu ya yule rafiki yangu inaita, yule wa kule alipo mme wangu. Kama unakumbuka ni yule aliyenisindikiza kwa wazazi wangu. Akaniambia dada yangu amepigwa sana na mme wangu na wako wamepelekana kumradhi. Wamepelekana polisi, kesi iko huko. Ndio kufuatilia sasa. Taarifa nikazipata kwa wifi yangu mmoja, alikuwa ananipenda sana, mdogo wa mwisho wa mme wangu. Akasema kumbe wakati dada yangu anakuja kutoka Nairobi alikuwa na ujauzito tayari. Ujauzito huo ni wa mtoto wa baba mwenye nyumba wa dada yangu. Alimweleza siku za mapema kabisa kabla hajaja Tanzania. Baba mwenye nyumba wa dada yangu kwa kumuogopa mkewe alisema ibaki kuwa siri, mke wake asijue. Ataendelea kumtunza na kumpa matumizi. Sasa mme wangu aligunduaje? Wifi yangu anaendelea kusimulia, anasema aligundua sababu huyo jamaa alikuwa anapiga simu mara kwa mara, na akipiga anaomba video call, kisha dada yangu anaelekeza kamera alipo mtoto. Mme wangu akaona acha afuatilie. Siku moja amemaliza kuongea na WhatsApp video call, mme wangu akaomba simu ya dada yangu. Dada alikataa, mme akalazimisha, dada akampatia. Mme wangu akaingia kwa WhatsApp akaangalia namba ya mwisho kupiga video call, kisha akaingia sehemu ya message, ndo kukuta maelezo yote na pesa anazotumia dada yangu. Ndio kugundua ya kwamba mtoto sio wake, ni wa mtu kutoka Nairobi. Na dada yangu anasema yupo mbioni kudai talaka na atarudi Nairobi kuendelea kukaa ndani ya nyumba yake. Wasifukuzwe watoto na ndugu walio hapo nyumbani. Hivyo ugomvi ni mzito. Nikasema hapa hapa na mimi nikajipiga picha tumbo wazi, nikamtumia mme wangu, nikamwambia muda si mrefu nitapata mtoto. Mme wangu alipiga simu nyingi sana, nikawa nakata tu. Sasa mwanangu ana miaka 2. Tupo na msukuma wangu, tunaishi pamoja na sasa ni mjamzito tena. Unisamee, ndo sababu spidi yangu ilikuwa ndogo kuandika. Dada yangu amesharudi Nairobi na mtoto wake, na mme wangu yupo tu bila mtoto yoyote. Nasikia amekuwa mlevi sana, anauza asset zake kwa bei ya hasara. Kila siku anakunywa pombe, analala baa. Sijajua mwisho wake Nsena, ila namuombea. Mungu akubariki sana kaka MC Nsena, una moyo wa kipekee. Asante kwa kunisikiliza. E bwana, story ilipoishia ni sehemu patamu zaidi. Ilipoishia ni sehemu patamu zaidi kwa sababu baada ya maumivu ya muda mrefu inabainika changamoto ya uzazi alikuwa nayo mwanaume na sio mwanamke.
Sasa baada ya majigambo ya muda mrefu ya mwanaume unakuamua kufunga ndoa ya Kiislamu pamoja na dada yake mwanamke huyu, mwisho wa siku Mungu amemlipa. Kuna kitu kinaitwa karma. Karma huwa haiendi hivi hivi, huwa inarudi. Na mwanaume huyu ameipata kweli kweli karma, kwa sababu mwanamke aliyejibebisha naye ambaye ni dada yake na mke wake, huyu dada kumbe alikuwa na ujauzito tangu anafika Tanzania kwa ajili ya mchakato huo. Sasa tunaenda kama kawaida kwenye session ya wadau wetu, lakini hawa ndo wananzengo ambao hawa ndio wadau wakubwa wetu. Sasa tusikilize maoni yao. Rosemary Badiali Obadia anasema, na huyu ndiye Mungu anayefanya njia hata jangwani. Bwana Mungu wa Sara, Mungu wa Hana hakukuacha, kilio chako kikageuka kuwa tabasamu. Awe, kiukweli umepitia matatizo, but I'm happy for the victory God has given you my darling sister. Kizazi hakikuoza, but Mungu alitaka kukuweka mahali sahihi zaidi. Yamkini hata dada yako asingefanya hivyo, ungepitia mateso makali, maana mume hakuwa mtu wa Mungu na angeenda tu kuzalisha huko. Hongera mama. Huyu ni Rosemary Obadia ameandika hivyo. Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia amepiga saluti. Huyu anaitwa Castor Mary. Lakini Rosemary Obadia hajaishia hapo, anasema we dada, popote ulipo, this story is worth kuandikwa kitabu. Nasemaje, huu ushindi Mungu amekupa uandikwe tu kwenye kitabu aisee. Yaani ngoja nitafute na jina la kitabu kabisa. Huyu ni Rosemary Obadia amezidi kukueleza. Alafu mwingine huyu anaitwa Dr. Paulina Uzazi anasema asante Mungu wangu, nataka niwaambie tena, hakuna mwanamke mgumba, ni changamoto tu. Uzazi ni baraka na kila mwanamke ni mama. I'm happy for you dear. Vini Cruz anasema hiyo novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia inatenda mengi maishani mwangu. Mwenyezi Mungu huwa hachelewi wala hawai, anatenda kwa wakati wake, hasa ukiamini na kumtegemea yeye. Hongera sana. Hapa tuna cha kujifunza vijana wenzangu. Huyu ni Vini Cruz. Mwingine anaitwa Momo Shuma 2018 anasema novena Mtakatifu Rita ni kiboko kabisa. Damian KMT anasema alichokupangia Mungu mwanadamu hawezi kukutenganisha nacho. Pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Likes nyingi kwa Msukuma, Wasukuma oe. Huyo ameandika Damian KMT. Lakini Nile Supply anasema what a story, tuna ushuhuda ukuu wa Mungu, tunamrudishia sifa na utukufu. Mwingine huyu anaandika ujumbe wake huu ni mrefu kweli kweli. Laches 2016 anasema hii story imenifunza jambo, siwezi mlaumu huyu dada. Baada ya kumaliza part 4 alikuwa under pressure kwa sababu ya greediness ya mumewe kutaka mashamba ya urithi. Wanaume tafuteni chenu, msitegemee cha wazazi jamani. Haya, ona sasa tamaa zimemponza mwana, kumbe hata mtoto hakuwa wa kwake, kaishia kutangatanga. Kingine hata mzaliwe tumbo moja, sijui damu moja, kuwe na mipaka, maana sote tu binadamu tuna mapungufu yetu, na wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Hawakuwa wajinga kama Kain na Abili tu waliweza geukana kwa shinikizo la mama yao mzazi, kwa nini ishindikane kwa sasa? Nadhani anamaanisha Esau na Yakobo, sio Kain na Abili. Kain na Abili story yao inasema kwamba Kain yeye alikuja kumuua mwenzake, ilikuwa ni changamoto. Alafu dada mtu anaonyesha dalili za ushirikina pia. So sad, akamharibia mdogo wake, akajiharibia na yeye, yani mambo vururu vururu. Ila nimependa huyu mdada alivyoshia na ngosha wake, anamaanisha Msukuma. Tusilaumu sana, huenda hayo yote yalitokea ili waachane, sababu hakuwa chaguo sahihi kwake. Aliitwa mgumba, sijui tasa, akaambiwa kizazi kimeoza, sasa ni mama wa watoto wawili. Let's God be called gold. Last but not the least, nimempenda baba mzazi, hakuonyesha dharau wala hakuzipokea dharau. Alionyesha wanaume wake kwa kusimamia haki, kitu ambacho wazazi wengi huwa wanafeli sana kufanya. Mungu amweke mzee aone mpaka vitukuu vyake. Katika stori zote zako kaka, hii imejua kunipa kimuhemue. Yaani unasoma mpaka unatetemeka na kuwaza kama vile wewe ndio muhusika. I say keep it up bro. Unatufunza mengi kupitia hizi simulizi zako.
Huyu ni Lachesi 2016. Huyu dada akajua kuisimamisha nchi ya Isee. Chief Kiando anasema hivyo. Nasoma comment ya mwisho kabisa ni David anasema haleluya, huyu ndiye Mungu anajibu kwa kishindo. Hongera sana dada, na Mungu azidi kukubariki katika kila hatua, ila watesi wako washuhudie ubarikio wako. Mungu amuweke sana baba yako aweze kuona vitukuu vyake na vilembwe. Hongera kwa kuwa na wazazi wema walioweza kusimama na wewe nyakati zote. Hiyo ni komenti yetu ya mwisho ama maoni ya mwisho ya Wananzengo katika simulizi hii kali na ya kusisimua ya kisa cha kweli ambacho kimemkumba huyu dada ambaye mwanzo alionekana ni mgumba, lakini Mungu kaja kumpatia ushindi wa hali ya juu na sasa ni mama wa watoto wawili. Huu ndo mwisho wa simulizi hii ya kusisimua iliyosimuliwa kwako na mimi Rinyo wa Rinyo Simulizi TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, tutakuletea visa vingine vikali na vya kusisimua ambavyo ni stori za kweli, maisha ambayo yamewakumba watu. Chao.